Shalom, shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema, tunahitaji tujifunze siri katika maombi. Wengi hawajui, lakini Mungu anahitaji uombe na utumie mbinu ambayo itakusaidia. Sasa kwenye safari yako ya maombi kuna mbinu mbili za maombi. Kuna mbinu ya kushambulia na mbinu ya kulinda. Sasa kwenye system hiyo, unapoomba unaweka ulinzi, unaposoma neno unashambulia. Nikiwa na maana gani? Maombi ni kusummon au kuita jeshi la mbinguni kukuzingira pande zote ili uwe kwenye uvuli wa Mwenyezi. Maombi ni ufunguo wa kufungulia fursa kwenye maisha yako. Maombi ni kutengeneza uhusiano wako na Mungu kwenye maisha yako. Lakini neno ni upanga linalomshambulia adui. Sasa ukiwa uwanjani unacheza mpira, ukawa ni mtu wa kujilinda tu, ina maana kuna possibility ya kufungwa goli. Ndio maana defensive mechanism sio njia muda mwingine ya kushinda vita. Lazima you have to strike. Anza kushambulia. Watu wanaoshambulia ndo wanaopata tuzo kubwa. Ndio maana ukifuatilia watu wanaojulikana kwenye uwanja, watu maarufu sana kwenye uwanja ni wale wanaoshambulia, namba 7, namba 9, namba 10. Kwa hiyo wewe kwenye maisha ya kiroho, wewe ni defender au ni mshambuliaji? Watu wa giza wanapambana kukuangusha. Je, utakaa kimya uanze kuzuia mishale au na wewe utatoka uanze kuwashambulia? Leo nakuamuru na nakwambia, usikubali hata siku moja kulinda tu. Usiombe tu, bali soma neno, bali shambulia. Sasa imani ya kuzuia mishale inakuja pia kwa kusoma neno. Neno linaleta imani. Kivipi? Imani inakuja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia. Biblia imebeba nini? Imebeba sheria ya Bwana, lakini na ahadi za Bwana. Sasa ukitimiza sheria kuu mbili za Yesu Kristo, unapata ahadi yote iliyo. Na sheria za Yesu ni kumpenda Mungu kwa moyo, akili, fahamu, mawazo na nguvu zako zote, lakini pia kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Ukiweza kutimiza hayo makuu mawili, mimi nakupa uhakika hapa duniani utatembea kifua mbele. Maisha na safari yako inahitaji maisha yako yawe ni chachu ya kuwa nuru kila mahali na giza hili lianguke. Unaporuhusu matendo mabaya, fikra mbaya, hisia mbaya, akili mbaya, maamuzi mabaya, unamfungulia mlango adui ili aanze kuingia na kuchezea maisha yako. Kumbuka wewe sio uwanja wa mpira. Kumbuka wewe sio uwanja wa kuchezea. Giza halitakiwi kuwa na nafasi kwenye maisha yako. Leo simama, usikubali kuchezewa na mtu yeyote wa giza, maana umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Umepewa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya. Umepewa mamlaka ya kufufua wafu. Umepewa mamlaka ya kukemea kila pepo lianguke. Umepewa mamlaka ya kutakasa ukoma. Umepewa mamlaka ya kunena kwa lugha mpya. Umepewa mamlaka hata ukinywa kitu cha kufisha usife. Nataka nikuulize rafiki yangu, kwa nini ndugu zako wamekufa wote na unashindwa kuwafufua? Kwa nini ndugu zako wanaumwa lakini unashindwa hata kumwombea mtu mmoja apate uponyaji? Nataka nikwambie, acha kujiona mtu wa kawaida. Ukianza kumpachika Yesu ndani yako, nakupa uhakika maisha yako yanaanza kubadilika. Unatoka kwenye level ya watoto wachanga wanaokunywa maziwa, unafika kwenye level ya watu wazima wanaokula chakula kigumu. Leo pokea roho ya kuwa mtu mzima, roho ya kula chakula kigumu, ili adui anapokuja aanguke mbele yako Kristo. Naamuru na kutamka juu yako, kuanzia leo umepokea roho ya utu uzima, roho ya kula chakula kigumu, na kuanzia leo hakuna mfu Atashindwa kufufuliwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mgonjwa atashindwa kupona kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna ukoma utashindwa kutakasika kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna pepo litashindwa kukutii kwa jina la Yesu Kristo. Hata kila kitu cha kufisha, hata nyoka aje, ataangamia chini yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.